Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, hawa unaowaona hapa sio wanajeshi kuwa wameenda jeshini na ni wanajeshi wa kawaida, hapana. Na utatusamehe kwa sababu video tungewawekea, lakini kidogo imeleta shida kidogo. Kwa hiyo mtatusamehe kwa sababu tunapendaga taarifa tunazoziongea tuwawekee na ushahidi kabisa, lakini video kidogo imetuletea shida, kwa hiyo ndio maana tumeweka picha zao hapa. Hawa sio wanajeshi wa kawaida, hapana. Au naona kwenye hii picha ni waandishi wa habari ambao waandishi hawa wa habari walianza kuukosoa utawala wa Ibrahim Traore, kwa sababu kumbuke, Afrika tumekuwa na waandishi wa habari ambao wanatumika kwa maslahi ya watu wa nje kutaka kuchafua taswira ya Afrika. Kwa hiyo wataanza kukosoa uongozi, wataanza kuongea vibaya na mambo kadha wa kadha kama hayo, kwa sababu mmojawapo hapa alikuwa ni rais wa press fulani hivi ambayo ni muunganiko wa vyombo vya habari. Kwa hiyo wakaanza kuongea kuukosoa utawala wa Captain Ibrahim Traore, wakasema vyombo vya habari havina uhuru wa kuelezea habari wanazotakiwa kuzielezea, ila kwa sasa huu utawala umevigeuza vyombo vya habari kuwa ni vya kusifu na kuabudu, yani vimsifu Captain Ibrahim Traore. Kwa hiyo ndicho walichokiongea, na nukuu walichokiongea, alafu nikuambie ni nini kilichofanyika. Kwa hiyo wakaongea hivyo, na wengine tena wakaja wakasema kuwa unajua, Ibrahim Traore, yani kwa nini uchaguzi haufanyiki? Maana nakumbuka Mwamba alipokea nchi 2022 alipoipindua, alimpindua yule bwana alikuwa anajulikana kama Henri Paul Sandaogo Damiba, ambaye kijeshi na cheo cha ukanali alikuwa ni Colonel Henri Paul Sandaogo Damiba. Kwa hiyo akampindua 2021 mwezi wa 8, kwa sababu naye Henri Paul Sandaogo Damiba alimpindua Christian Kabore ambaye alikuwa ni rais aliyechaguliwa kidemokrasia kabisa ndani ya Burkina Faso, lakini mambo hayaendi kwa sababu demokrasia haiwezi katufikisha popote kama Waafrika. Waafrika hatuhitaji demokrasia, no. Waafrika tunahitaji mapinduzi kwenye swala la uchumi, swala la viwanda, swala la elimu, swala la afya na maeneo mbalimbali ili tuweze kuendelea. Kwa demokrasia ni mfumo ambao umewekwa na wahuni, wahuni ambao ni manyang'au. Sasa ndio demokrasia. Umeona, tunahitaji demon class, ndio maana yake hiyo. Yaani demokrasia inawafaa wao huko wahuni wenyewe manyang'au, sio sisi huku. Huku sisi tunahitaji maendeleo, sio demokrasia. Kwa hiyo wanajua palipo na demokrasia wataweza kututawala vizuri, wataweza kutugawa, hatuwezi kuja pamoja kama taifa. Ndio maana wanaleta demokrasia, maana bado wanatumia ile ile kauli yao ya divide and rule. Kumbuka ukoloni ulipokuwa umemalizika, au biashara ya utumwa na ukoloni ulipokuwa umemalizika, walianzisha mifumo mingine ya namna ya kutukoloni, ndio wakatuletea demokrasia, mifumo ambayo haikuwa mifumo yetu sisi wa Afrika, haikuwa mifumo ya uongozi kwetu sisi. Sisi tulikuwa tuna kitu kinajulikana kama Ubuntu. Ubuntu maana yake I am because we are. Siwezi kunufaika peke yangu, wewe unakufa njaa. Lakini nenda njoo sasa kwenye hii demokrasia walioileta Afrika, unakuta kiongozi mmoja ana trillions of money kwenye akaunti yake ya benki, pesa zingine mpaka hajui azifanyie nini, wakati upande wa pili anaowaongoza wengine wanakufa na njaa na wengine wana struggle, hakuna dawa hospitalini, lakini hizi pesa zote kaziiba kutoka kwa wananchi. Hiyo ndio mfumo wa demokrasia ulivyokuwa unataka. Alafu mwisho wa siku huyo huyo kiongozi atashika bunduki kuanza kuua raia wake. Mfano raia wale wakaanza kusema jamani hivi, atashika bunduki kwanza. Yametokea sana Afrika, wakina Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, wakina Blaise Compaore, yametokea sana Afrika. Sihitaji kuya nini, yani historia ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo ndio maana kwa sasa hawa waandishi wa habari wakaanza kuandika hizo habari, kwa sababu 2022 tarehe ilikuwa mwezi wa 8, sorry, mwezi wa 8 ndipo alipopindua Ibrahim Traore. Maana yule Henri Paul Sandaogo Damiba yeye ilikuwa 2022 mwezi wa kwanza. Alafu mwamba huyu Captain Ibrahim Traore anaona Henri Paul Sandaogo Damiba anafanya yale yale yaliyokuwa yanafanyika, akaamua naye kumpindua. Kwa hiyo ilibidi 2024 mwezi wa 8 ndio aachie ngazi, lakini ikabidi wananchi waandamane wa Burkina Faso na watu wanaharakati kutoka mataifa jirani na Burkina Faso, ikabidi waandamane.
Kumwambia aendelee kwa ile show aliyoionyesha ndani ya miaka ile mitatu tu, Burkina Faso ikawa imepiga hatua, yani imeshuti kwenda juu, yani imepiga hatua kimaendeleo. Alafu yeye anataka aachie utawala wa kiraia, wakasema hapana, tunataka uendelee. Ikabidi sheria zibadilishwe bungeni, katiba ibadilishwe, bunge likae, kwa sababu wale ndio watunga sheria. Ikabidi wakae wabadilishe katiba, alafu captain aendelee. Kwa sasa ndipo ikawainua hawa waandishi uchwara wa habari waliokuwa wanasema kuwa hakuna demokrasia. Kwa nini uchaguzi haujafanyika? Kwa hiyo wakasema tumegeuka sisi vyombo vya habari kumpongeza, kumtukuza Ibrahim Traore, kwa sababu ukianza kumkosoa kunakuwa kuna shida. Ukianza kumkosoa Ibrahim Traore kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo yani ana sawa, amefanya maendeleo ya kujenga barabara, si kuweka mahospitali, si na vitu gani, lakini kwa nini uchaguzi usifanyike? Alafu sasa point ambayo nataka kukuambia sasa ndio nikupeleke hapa, kwa nini hawa miamba nakwambia sio wanajeshi, lakini ni waandishi wa habari walipelekwa jeshini. Hapa sasa ikabidi waseme hakuna hiki kitu kinachojulikana kama ugaidi. Wakasema Ibrahim Traore anaua raia wema ndani ya Burkina Faso akisingizia ni magaidi ili aendelee kubaki madarakani kwa kigezo cha kuwa anapambana na ugaidi ndani ya taifa la Burkina Faso. Sasa unajua utawala wa Ibrahim Traore walichokifanya, hawakuwataka kwenda kuwaua kama wengine wanavyofanyaga. Okay, mtu mwingine anaweza akasema Mwakilembe unaongea nini? Nikukumbushe bwana mmoja alikuwa anaitwa Ahmed Jamal Ahmed Khashoggi. Unamkumbuka? Alikuwa yeye alikuwa raia wa Saudi Arabia. Alianza kuikosoa na kukosoa utawala wa mtawala wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Mnakumbuka vizuri sana. Huyu Jamal Ahmed Khashoggi alipotea tu wakati ametoka hapo, ameenda huko Uturuki Istanbul, akatekwa, ndio akawa amepotea jumla. Lakini ukiachilia mbali hiyo, mwandishi wa habari mwingine ambaye yeye alikuwa anaongea habari za ukweli ambazo taifa la Marekani lilikuwa limefanya pale Iraq, maana yeye alikusanya nini, Julian Assange. Yule bwana yuko wapi? Mpaka leo yuko gerezani, tena amefungwa Uingereza, Julian Assange. Lakini yeye ni Mrusi nafikiri yule bwana. Kwa hiyo unaona sasa, tuende kwa huyu Khashoggi ambaye yeye utawala huu wa Saudi Arabia ulimteka kwa sababu alikuwa anaongea vitu ambavyo ni kama kuikosoa serikali ya Saudi Arabia, akauawa na hakujulikana mpaka leo yuko wapi. Sasa hii ni tofauti kwa Captain Ibrahim Traore. Yeye aliwachukua akawapeleka jeshini hawa waandishi wa habari. Alipowapeleka jeshini, wakaingia jeshini, wakapiga mafunzo kidogo, alafu moja kwa moja wakapelekwa kwenye uwanja wa vita ili waende wakajionee wenyewe, kwa sababu kushika kalamu na kuanza kuandika, unajua kupitia kalamu unaweza ukasababisha madhara makubwa sana. Kupitia mwandishi wa habari kwa kalamu yake na wino wake, akiandika uongo atasababisha madhara makubwa mno ambayo yatakuja kutokea. Ndio maana ukuta serikali za kuaga makini sana na waandishi wa habari kuweza kujua hiki anachokiandika ni nini. Sasa hawa na wao wakasema kuwa oh, unajua sasa hii Burkina Faso imegeuka kuwa yani hakuna uhuru, ndicho walichokiongea. Wakasema hakuna uhuru wa habari, ila vyombo vya habari vimelazimishwa vigeuke kuisifia serikali na mambo kama hayo. Waliongea wazi, wakachukuliwa wakapelekwa jeshini. Sasa wameachiliwa huru na kutoka kule wamekuja na mtazamo tofauti kabisa, na wao wenyewe wanakiri kuwa kwa kweli tulikosea, hatukujua kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Wameenda wamejionea familia ambazo zimekuwa misplaced, familia ambazo zimetenganishwa na ndugu zao, familia ambazo zimeondoka kwenye makazi yao. Wameenda kuangalia familia ambazo wanapitia mambo magumu sana, wanapitia vitu vigumu sana, na ndio wamekuja wanasema hapana, tumekuja tumebadilisha kabisa mtazamo wetu kutokana na kile tulichokuwa tunakiandika, na tunawaomba waandishi wengine wa habari wapaze sauti. Kitu ambacho Ibrahim Traore anakabiliana nacho sio kitu cha kawaida.
Ndio maana ilibidi wapelekwe, kwa sababu wangeachwa tu hivi hivi bila kupelekwa huko kwenye uwanja wa vita, waende wakajionee wenyewe yanayoendelea kule vitani. Manake hawa waliuaminisha ulimwengu kuwa Ibrahim Traore ni dikteta ambaye hataki kuachia madaraka kwa kigezo cha kuwa anapambana na ugaidi. Ndio ikabidi sasa wachukuliwe, wapelekwe jeshini, waende wakaone hivi. Na mnakumbuka kuna daktari mmoja mwanzo pale wakati Ibrahim Traore ameanza kupambana na haya makundi ya kigaidi, kuna dokta mmoja naye alimkosoa, akasema hapana, anachokifanya anakosea, anaua wale raia, ni raia tu, hawana hatia, wanajihami tu, lakini anasema ni magaidi. Na akachukuliwa, akapewa bunduki, akaambiwa twende basi, wewe ukawatetee hao raia. Ye mwenyewe alivyotoka huko huyo dokta akaja akakiri akasema, jamani, mimi nilichokishuhudia huko asiwaambie mtu. Kwa hiyo leo hii sasa waandishi wameachiliwa, wamekuja na mtazamo tofauti kabisa na kile ambacho wamekishuhudia wao wenyewe kwa macho yao kwenye uwanja wa vita. Wakati mwingine nadhani inatakiwa iwe hivyo, ili waandishi hawa wachukuliwe, yani wasichukuliwe kufungwa ndani, sijui kupelekwa polisi. Wapelekwe kwenye uhalisia, wakaone uhalisia namna ulivyo. Ndio wakitoka huko ndio watakuja sasa wamejifunza, wameandika vitu vikubwa. Kwa sababu hawa ni waandishi wengine wakuta wanatumiwa na mashirika ya watu nje huko kudestabilize amani ya Afrika. Na waandishi hawa wakuta hawaandiki mambo mazuri yanayofanyika Afrika, lakini wanaandika vitu vibaya vibaya tu vinavyofanyika Afrika, vita, wanaandika si vitu vinavyofanyika, lakini mambo mazuri yanayofanyika hawaandiki. Haya vyombo yao makubwa ya habari, sio ma BBC, ma Voice of America. Unakumbuka Ibrahim Traore aliwatimua pale, katimua timua vyombo mbalimbali vya habari pale. Kwa hawa waandishi sasa ndio wakatokea hapo wanasema, oh, hamna uhuru, huyu bwana anataka sisi tumsifie tu. Ambia sawa, si mnataka mimi nisifiwe, twendeni mkaone kwenye uwanja wa vita. Wamekuja na mtazamo huko tofauti, kwa sababu hata hayo ma BBC yenyewe hayaandikagi, hawaandikagi yani mambo yanayoendelea huko. Lakini ndio kwa mara ya kwanza tunaambiwa eti BBC wamempongeza Ibrahim Traore. Nitakuja kukuletea hiyo habari, utashangaa eti BBC kwa mara ya kwanza wamempongeza Ibrahim Traore, wamemuita Hero of Africa. Ni nini kilichoko hapo? Okay, tuachane nayo, nitakuja kuifafanua vizuri baadaye. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tunawashukuru kuendelea kutufuatilia, kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Na kama hauja subscribe, tunakuomba ufanye hivyo ili uwe mwanafamilia hii ya Ukuu wa Mwafrika katika kuelezea mambo yetu ya Kiafrika. Asanteni sana.